Na Wizara ya Afya pamoja na Hazina ya Beginnings zimetia saini makubaliano ya shilingi bilioni 10 kuboresha afya ya kina mama na watoto. Makubaliano hayo ya miaka 5 yanalenga kuimarisha huduma za afya kwa akina mama wajawazito ili kupunguza vifo vya watoto wachanga wakati na baada ya kuzaliwa. Hazina hiyo ya Beginnings itafadhili utekelezaji wa mradi huo unaotarajiwa kunufaisha hospitali 200 katika kaunti 21 zikiwemo kaunti za Tana River, Garissa, Isiolo, Homa Bay na Kisumu miongoni mwa kaunti nyingine. Waziri wa Afya Aden Duale alisema huku hazina hiyo ikitoa usaidizi wa kifedha, serikali itaangazia kuboresha mifumo ya afya iliyoko, kudumisha imani ya umma katika huduma za afya na kuhakikisha miradi hiyo inaendelezwa ipasavyo hata baada ya muda wa ufadhili kukamilika.
Biggest problem I have in government is workshops. You can imagine the amount of money we spend on retreats and workshops. If they are used to buy basic equipments that can help mothers deliver safe and secure in a health facility, what it means. That's why I am very much interested in the financing framework and the funds flow and the implementation metrics.
The Council of Governors welcomes the partnership and reaffirms its commitment to providing strategic leadership, coordination and accountability throughout the implementation. This we guarantee that resources will go for purposes for which it is intended.